Huko mkoani Lindi tunaarifiwa kwamba mkoa huo umetengewa shilingi bilioni 15 na milioni 800 kwa ajili ya matengenezo ya barabara kuu, barabara za mkoa na ujenzi wa madaraja kwa mwaka wa fedha wa 2016/2017 na shilingi bilioni 6 na milioni 218 kwa ajili ya matengenezo ya barabara za halmashauri ya wilaya na manispaa kutoka fedha za mfuko wa barabara. Haya yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Lindi Jordan Rugimbana wakati wa kikao cha bodi ya barabara. Mwandishi wetu Tegele Ibrahim ana taarifa kamili.
Lindi Jordan Rugimbana amesema kutokana na kupunguzwa kwa kiasi hicho cha fedha, bajeti halisi ya mkoa kwa mwaka wa fedha wa 2015/2016 ni shilingi bilioni 12 na milioni 30 na laki 3 kwa matengenezo ya barabara kuu na za mkoa na shilingi bilioni 4 milioni 861 kwa ajili ya matengenezo ya barabara za halmashauri za wilaya na manispaa.
Kiasi cha fedha ambacho mkoa umekwisha kupokea kwa mwaka huu 15/16 kutoka mfuko wa barabara kwa ajili ya kazi ya matengenezo ya barabara kuu na barabara za mkoa ni shilingi bilioni 7 milioni 444 laki 8 na 29, ambazo kwa kweli ni sawa na asilimia 47 ya bajeti ya mwaka mzima. Aidha, kwa upande wa kazi ya matengenezo ya barabara kwa kutumia fedha za mfuko wa maendeleo, mkoa ulitengewa shilingi milioni 770, lakini mpaka sasa hakuna fedha iliyokwisha kupokelewa.
Akitoa taarifa ya barabara kuu na zile za mkoa, meneja wa TANROADS mkoa wa Lindi mhandisi Isaac Mwanawima amesema barabara hizo kwa sasa hali yake sio mzuri kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha.
Hali ya mtandao huu wa barabara, barabara kuu na barabara za mkoa, kwa sasa barabara zinapitika, lakini hali yake sio nzuri sana kutokana na mvua zilizonyesha mwezi wa kwanza na mwezi wa pili. Aidha, katika miezi hiyo miwili barabara nne zilikatika kabisa na kusababisha mawasiliano kukatika.
Kwa upande wake, waziri wa habari, utamaduni, vijana, sanaa na michezo Nape Nnauye ameitaka TANROADS mkoa wa Lindi kubadilika kiutendaji kwa kutumia makandarasi wadogo badala ya kuwategemea makandarasi wakubwa, ambapo baadhi ya wajumbe wa kikao hicho walilalamikia TANROADS kuchelewa kufanya matengenezo ya dharura ya barabara inapoharibika.
Kikao hichi kikubwa tufanye maazimio hapa ya kutumia wakandarasi wetu wa maeneo yetu, hata kama ni wadogo, tuwashawishi waungane pamoja, wapewe kazi, itasaidia sana. Swala kubwa hapa tusimamie ubora, na kama hatuwapi kazi wanakuwa lini? Watabaki hivyo hivyo, tutaendelea na hao hao ambao ndio matapeli kwa kweli, mabingwa wa kuhonga, mabingwa wa kufanya kazi chini ya kiwango.
Unapotoka tu pale Kirangirangi kuna eneo pale, yaani sasa na miezi 5 Kilwa na hiyo hivyo hivyo na inaangaliwa hivyo, na nilishakupigia simu kwamba hivi hapo uchukue hatua, wakasema niachie. Mpaka leo ndugu yangu Mwanawima, si mwishowe gharama inayoenda pale ni kubwa.
Kwambie hali iliyokuwepo ya barabara za Liwale kwa mwaka jana, yani kutoka Nachingwea kwenda Liwale, kutoka Liwale kwenda Nangurukuru, hali sasa hivi ni mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa kipindi hicho.
Hoja yangu ukiwa kama mwenyekiti, hebu tuone tunavyoweza kuokoa fedha zilizotumika pale kwa kuangalia upya value for money ya hichi kipande cha 2.5 km.
Nikiripoti kutoka Lindi, mimi ni Utegere Ibrahimu wa TBC.